Wadau wangu wavuvi kote nchini, hususan wavuvi wetu wa dagaa kule Ziwa Victoria ambao naona kama wamepata mkanganyiko, kuendelea na shughuli zao za uvuvi kwa kutumia zana na njia rafiki ili kulinda rasilimali za uvuvi, ikolojia na mazingira kwa mujibu, na ninarudia kusema, waendelee kufanya majukumu yao vizuri kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Lakini kitaalamu tunasema hizi teknolojia ya lead acid kiukweli kama hazitatumika vizuri zinasababisha uchafuzi wa mazingira, hasa zinapotumika vibaya, na hivyo kuwa na uwezekano wa kuharibu ikolojia na mazingira ya ziwa. Ndio maana tukaja na hayo mapendekezo ambayo nimemaliza kuyataja kwamba kama mvuvi anataka kutumia taa za sola, basi taa yake iwe na wattage ngapi jamani? 10. Kwa chombo kimoja taa 9. Huo ndio utaratibu, hiyo ndio sayansi.
Sasa tumejihakikishia pasipo shaka kwamba upotoshaji huu nje ya maelekezo ya serikali umefanyika, unaendelea kufanyika, na sasa umekuwa ni muda mwafaka wa serikali kuweza kutoa majibu ambayo ni mwelekeo wa sekta ya uvuvi.